Kiumbe wa kwanza atakayefungua pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika pepo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema enyi watu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu siku moja mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara 100 siku moja. Je, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku anafanya madhambi 100? Hasha lillah. Lakini pamoja na hayo anatubia kwa siku mara 100. Mimi na wewe ambao sio maasumini, hatujalindwa kufanya makosa, tunakumbuka kwa siku moja kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia katika madhambi tunayofanya. Haya ni maswali ndugu zangu ya kujiuliza, na sio kujiuliza tu, na kujirekebisha, na sio kujirekebisha tu, tuanze kuyafanyia kazi kuanzia juma hii ya leo, kama tulikuwa tujaanza kufanyia kazi, kufanya tauba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sharti za kukubaliwa tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya ukweli kabisa. Tauba ya ukweli ina masharti yake, na tauba isiyokuwa ya ukweli ni ile ambayo haitimizi masharti haya ambayo wanachuoni wetu wameyazungumza kutoka katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamuombi, hawamwabudu na asiyekuwa Mwenyezi Mungu mola mwingine, yani kwa maana nyingine hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Wala yaqtuluna nafs, wala hawaui nafsi iliyokatazwa kuuawa, allati harrama Allahu illa bilhaq. Wala yaznun, wala hawazini. Mambo matatu: shirk, mauaji na zina yametajwa. Watu ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, hawaui wala hawazini. Waman yaf'al dhalika, lakini atakayefanya mambo haya matatu, akamshirikisha Mwenyezi Mungu, akaua na akazini, yalqa athama, atapata adhabu kali. Wanachuoni wengine wanasema athama ni sehemu katika moto wa jahannam, lakini atapata madhambi makubwa, ataingizwa katika moto huo wa athama. Yudha'afu lahu al'adhab yawm al-qiyama, na ataongezewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto wa jahannam milele akiwa ni dhalili. Mtu atakayefanya mambo matatu, illa man tab, isipokuwa atakayetubia kwa mambo haya matatu, akatubia katika shirk kabla hajakufa, akatubia katika mauaji kama aliua kabla hajakufa, akatubia katika zina. Illa man tab. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa amana, na akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amala amalan salihan, na akafanya matendo yaliyokuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watu hao waliotimiza masharti hayo, Mwenyezi Mungu anabadilisha madhambi yao yanakuwa ni mema. Yani kama uliua watu 50 utakuwa umehuisha watu 50. Madhambi uliyofanya yanageuzwa yanakuwa sasa ni mema uliyofanya, kwa sharti kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutenda matendo mema baada ya tauba yako, ukaa katika mstari wa kufanya matendo mema. Haya ndio masharti yanakufanya madhambi yako yote uliyofanya makubwa matatu, Allah anayabadilisha yanakuwa ni mema katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa. Na wanachuoni wanasema tauba nasuha inayokubalika ni lazima itimize masharti matatu. Sharti la kwanza ni aliqla min adh-dhanb wal ma'siyah, ni mtu kujingoa, kuacha kabisa ile dhambi alikuwa akifanya. Hiyo ndio tauba ya kweli, sio tauba astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alafu unafikiria kuirudia ile dhambi baada ya siku mbili tatu hivi. Hiyo sio toba ya kweli. Toba ya kweli ni kujingoa katika yale madhambi, halafu ukajutia kwa nini ulifanya yale madhambi, ukawa unakosa usingizi, kila ukifikiria roho inakuuma, hivi mimi nilikuwa ni mimi kweli au nilikuwa ni mwingine? Mimi naweza nikafanya vile vile. Unajutia madhambi uliyofanya, halafu ukaweka nia kwamba sintorudia tena kufanya madhambi. Kwa hiyo ya kwanza kujingoa na madhambi, la pili ukajutia Madhambi uliyoyafanya. Tatu, kaweka nia ya kutorudia katika lile dhambi ulilofanya. Sasa kama umeweka masharti yote haya matatu, halafu binadamu kwa kushinda, ukarudia ukakosea tena, ndio ile hadithi ya tuliyozungumza mwanzo, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya madhambi na akaelewa kwamba anaye Mola anayesamehe madhambi na mimi nimemsamehe madhambi yake. Ni kwa sababu gani? Umeteleza kibinadamu, sio umeweka nia makusudi ya kurudia. Umeteleza kibinadamu, utasamehewa muda wa kudumu, unarudi kwa kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni masharti matatu. Sharti la nne ambalo wanachuoni wamelizungumzia la kusamehewa, kama ulidhulumu katika madhambi uliyoyafanya, na haya yameenea sana kwenye mujtamaa. Kama ulidhulumu ukachukua mirathi ya ndugu zako zote wewe peke yako, ukadhulumu shamba la mtu kwa sababu una nguvu na cheo unafahamika, ukadhulumu ardhi, mtu akakukopesha ukamwambia sikulipi, ukitaka nenda popote bana, umedhulumu mali hii. Mwenyezi Mungu haisamehi hata ulete toba ya aina gani, mpaka urudishe haki ya mtu kwa mwenyewe. Hii ni sharti gumu katika masharti ya toba. Masharti ya Mwenyezi Mungu mepesi kabisa, lakini hili ni gumu kwa sababu ni haki ya mtu. Mwenyezi Mungu kama vile anasema, mja wangu mimi niko tayari kukusamehe, lakini hebu zungumza na ndugu yako, zungumza na ndugu yako. Na katika visa vinavyosimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao vilimfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala acheke. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anacheka siku ya hesabu. Ni ndugu wawili wamedhulumiana mali. Siku ya Kiyama yule bwana akamshika ndugu yake, Allah, huyu amenidhulumu. Sasa kule hakuna kulipana mali tena, ni kulipana amali. Lakini ndugu, Mwenyezi Mungu akaingilia katikati ule ugomvi. Hey, vipi? Allah, unafahamu kanidhulumu 1, 2, 3, 4, 5. Yule bwana anasema kweli, sasa talipa nini? Akiangalia malipo atakayelipa, amali zake zote nzuri zinachukuliwa na ndugu yake, na madhambi ya ndugu yake atayabeba yeye, kwa maana ni katika moto wa jahannam. Anaanza kumlilia ndugu yake, hamna kusameheana siku hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anasema ewe mja wangu, je, unaonaje mimi nikikupa badala ya kile ambacho ndugu yako amekudhulumu? Angalia katika bustani hii ya pepo, angalia haya majumba yote ya kwako. Haya yote ya kwangu kwa sababu ya hii mali aliyochukua ndugu yangu. Halas. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatabasamu na kucheka baada ya kuwasuluhisha watu. Ninachokusudia hapa ni kwamba dhulma uliomdhulumu ndugu yako, Muislamu mwenzako, binadamu yeyote, Allah hatakusamehe mpaka yule aridhike kwamba akusamehe. Hapa ndo kuna ugumu ndugu zangu. Kwa hiyo sharti za tauba ni nne. Tatu ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameziwekea wepesi mkubwa sana, lakini moja ni dhulma tunaifanyiana sisi kwa sisi. Hii dhulma ni lazima aliyedhulumiwa akusamehe au mlipe. Kinyume cha hivyo, ndugu yangu, ngojea siku ya Kiyama, kama Allah ataingilia kati labda katika ugomvi wenu, labda, lakini hiyo haina uhakika kwa sababu ni kisa maalum. Ni lazima utalipa thawabu zako kumlipa yule ambaye umemdhulumu.